Mtu akikuja kufanya content na wewe lazima ikuwe free na uwezi lipisha kama the other content creators.
'Cause I've been in a situation where nilikuwa nalipishwa video tatu 250, then it didn't feel good cause wakati sina hiyo 250 si shoot. But kama ni free, kumaanisha wewe ukikuja utashoot tu, unapata utashoot tu, haitakupea pressure, oh sijui nini, utashoot tu. That's why najikaza sana pia nikuwe na production yangu in that ikifika mahali mtu anataka kunina ana uwezo wa kitu fulani, naweza mwalau fanye, like yani kuna ile ukiwa na ile passion ya kufanya kitu but hujapewa hiyo potential, like waja kupea hiyo nini, like psyche ya kufanya, hautaifanya na to the fullest.
Afanye. Potential ya kufanya.
But sasa kama like you are doing it for free, inamaanisha mtu akikuja ako na content yake atafanya na atafanya na passion, akitaka kuni siku ingine tena umwambie afanye for free.
For free.
Lakini ukicharge atakuwa ile demoralized, kama hana pesa atashoot, unaona? Na content si itaenda dormant kwa account.
Yes. Okay.
That's why sinanga hiyo story ya oh nipe 150 ya picha, oh 150 ya video. I don't do that.
Na huwa una feel aje ukifanya content na the upcoming content creators na huwa mostly wanakuja kukutafuta, "Mluhya, tufanye content"? Huwa una feel aje?
Ni fun cause at the end unajua vitu venye watu wanafikiria, cause umekuwa kwa hiyo situation ya umekuwa pia kwa upcoming. So kuna venye pia mtu anafikiria kwa hiyo upcoming yake yenye pia wewe ukikaa chini pia una feel like huyu msee anakuja the right way ama huyu msee anafanya kitu smart. So mi nikiwork na upcoming, okay, sita, okay, I'm not that gone, but nikiwork na mtu upcoming mwenye obviously ameanza, kuna tu venye iko fun cause anakuletea raw content, sio yenye unajua for the mtu ashakuwa anaweza fanya like maduet za content, like anafanya yenye imefanywa. But for this person mwenye anaanza ni yake.
Ni raw tu, yeah.
Amekaa chini akaiandika akafikiria ikienda hivi, unapata. So una work na raw content, so iko na fun yake, unaona?
Una fun yake pale.
Na pia hiyo ku correct na ku discorrect, ku correct hivyo iko na hiyo like hiyo learning cause learning ni process. So leo nitajifunza hii, kesho nijifunze hiyo ingine.
Jifunze hiyo ingine.
Yeah.
Kwa hii safari yako ya kuwa comedian ama content creator hapo maeneo ya Western, umepitia challenge zipi yani ndio uweze kufika mahali umefika sasa hivi?
Challenge ni kulipishwa, ambapo hiyo ndo the I hate the most so far. Hiyo ya kulipishwa for a content creator. Musician ukimlipisha inaeleweka cause at some point inafaa record ngoma, but sio kama freestyle. But sasa kama kulipisha content creator, hiyo ni kumpunish.
Ni kumpunish.
So hiyo challenge ya kwanza. Challenge ya pili, brand big kukataa kuwork na wewe ati cause hauna hiyo following, unapata. Mtu anasema, "Ah, wewe uko na followers wangapi?" Ukishamwambia wewe niko na 1K, hataki kufanya na wewe.
Hataki kufanya content na wewe, anaona like hauwezi mpeleka mahali.
Hiyo exactly. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili.
Ya pili.
Ya tatu ni ile like ile madharau tu. Kuna tu yani unaweza taka kufanya kitu but msana kuonyesha madharau. And for madharau na content haingiani.
Haziwezi endana yani kabisa.
So hiyo madharau pia si mzuri kwa content.
Kwa content pale.
Yeah.
Na the goodness, mazuri yenye umepitia kwa content ama imechangia kufika mahali uko sasa hivi?
Content inanilipia bills. Content inalipa bills msee.
Inalipa bills how? Kuna watu wanataka kusikiza pale.
Kuna adverts, kuna Facebook monetization, YouTube monetization. So iko na vitu mingi monetization, kuna hizo brand deals unapata. So kama ukipata gig, umefanya gig hapo hivyo unatengeneza do. Umeenda pengine nini, like yani umeitwa ufanye upromote kitu fulani, pesa, unaona? Kwa Facebook ndo hiyo una earn, unapata. Hata kama ni 0 point but una earn, unaona? So hiyo inafanya mse hizo ni achievements, hizo ni achievements.
Anapata hiyo motivation ya kuendelea kupiga content pale.
Exactly, yeah.
Tuko ndani ya Sereti Media siku zote manze, mambo ni fresh hapa, sio?
Yeah.
Watu wanaweza kutafuta kama nani pale kwa mtandao, maeneo ya Facebook, TikTok, WhatsApp, IG, kila platform pale.
Oh. Mtandao kila mahali ni Mluhya Jeuri Lefty MJ. Mluhya Jeuri Lefty MJ.
Lefty MJ pale.
Ukinini tu utapata ni hiyo jina moja.
Ni hiyo jina moja tu pale, haina competition.
Haijai change. Haina competition. Competitor wako lakini hawako strong.
Hawako strong kama wewe, si ndio?
Hawako strong.
Hey guys, make sure you follow Mluhya Jeuri pale kwa Maeneo ya YouTube, TikTok, Facebook, kila platform manze. Na usikose kusubscribe ndani ya Sereti Media siku zote.
Sereti Media.
Pale maeneo ya YouTube, si ndio? Pale maeneo ya Facebook, TikTok, Sereti Media.
Kila mahali, Facebook, TikTok, ukipatana na Sereti Media, Brand ni big, unapata? Huyu kijana anapiga kazi smart sana. Una make sure una follow ya.
Kazi safi, si ndio? Tuko ndani ya VCMJ Records.
VCMJ Records.
Tutakuja kuilaunch, mambo itakuwa fresh. Au sio watu wangu?